Wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wa wilaya tunawashukuru sana kwa kila kitu kwa kweli tumefarijika sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo kwa mafanikio makubwa sana siku ya jana, kuanzia kwenye mafunzo kwa ajili ya kuingia na Mwenge wa Uhuru na vijana wale wako hapo wale, kwa kweli tuendelee nao tukawa tunakuja nao nchini kote. Itauro oye! Kweli waliendelea kutupa nguvu na morali kuendelea kuifanya kazi na tuifanya kama nilivyosema. Mkuu wa wilaya tunawapenda sana kwa sababu hapa tumepata ndugu na marafiki wazuri na tumeona mafanikio kwa mahaba makubwa sana kwenye Mwenge wa Uhuru. Kwa kweli mlikuwa mmejipanga vizuri, ndio maana mmefanikiwa. Kwa sababu kwa serikali nyumbani kwetu kabisa, tutapata wasaa mwingine tena kuja kusalimiana, kuja kufurahiana kwa pamoja, kwa sababu kwa kweli kila kitu kilikuwa kimejipanga sana. Nyinyi wenyewe ni mashahidi na sisi pia ni mashahidi kwenye miradi kote tunakokwenda, maana mapema kabisa, hata kabla ya saa 7:30 tulikuwa tayari tumeshapata clean sheet, tukiwa tunaondoka kwenye kila kitu. Sana hata leo jana jioni wakati wa hotuba, lakini hapa na inawezekana labda sote tusiende kwenye maeneo ya makabidhiano, lakini tunapoacha hapa lazima tukumbuke ya kwamba tuna jukumu kubwa la kuendelea kuhifadhi mazingira ili kuhakikisha kwamba mazingira haya yanaendelea kuwa salama kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Na pia jambo la uchaguzi wa serikali za mitaa, tuendelee kuwaombea dua wenzetu wa Tanzania bara kuelekea katika kazi kubwa la kidemokrasia, lakini ujenzi pia la kikatiba na wapate kuanza kwao. Lakini pia tuendelee kukumbuka na kuongeza nguvu juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Lakini pia tusisahau mapambano dhidi ya mihadarati. Ugonjwa hatari unaua kwa kubwa sana na umeathiri sana mama wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu kwenye mapambano yao.
Sauti hapa show sana.
Lakini pia dawa za kulevya, lazima tuwe na jamii salama na vijana waliokuwa salama kwa kupambana dhidi ya dawa za kulevya na kuhakikisha kwamba jamii yetu haitumii dawa za kulevya na wala hakuna biashara ya dawa za kulevya wala hakuna usafirishaji wa dawa za kulevya. Na hapa jambo kubwa na la mahususi na la msingi ni kutoa taarifa ili vyombo vya ulinzi na usalama waweze kufanyia kazi. Lazima tutoe taarifa kwa tuwahimize wananchi wanapoona changamoto hiyo au viashiria hivyo, basi watoe taarifa ili wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama waweze kuchukua hatua stahiki. Lakini pia mapambano dhidi ya rushwa ambaye kwa kiasi kikubwa sana amefifisha jitihada za maendeleo, lakini pia amewanyima watu faida. Kwa tuendelee pia kutoa taarifa kwa taasisi ya ZAECA ili nao waweze kuchukua hatua. Lazima pia tutoe taarifa kwa polisi tunapoona haki haitendeki, pia vitendo vya. Mwisho kabisa tuendelee kuzingatia lishe kwa ajili ya ujenzi wa afya imara, kwa sababu bila afya haya mengine yote hayawezi kufanyika sawa sawa. Ndugu zangu, sisi tunawapenda sana kama nilivyosema. Mwenyezi Mungu awabariki sana na mtuombee dua tuendelee kuikamilisha kazi hii. Na sasa tuungane kuwapelekea wenzetu.
Sasa kazi inaanza. Redio iko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, kaka yangu Rashid Hadid Rashid, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, kijana wetu Godfrey Eliakimu Mnzava na wenzako wote pamoja na mwalimu wenu, waheshimiwa nyote mliopo kwa itifaki zenu, maana nitawatambulisha, lakini nitambue, najua kuna wabunge, wawakilishi, madiwani, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wote nimewaona hapa mikoa yote, lakini najua viko vile vyama vingine vinavyofuatia. Viongozi wenzangu, vyombo vya ulinzi na usalama vya mikoa ikiwemo mkoa wa Mjini Magharibi na mkoa wa Kaskazini Unguja, pamoja na zile kamati zetu za usalama za wilaya, watendaji wetu wote, masheha, wafanyakazi wetu wote kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, halmashauri na manispaa zetu zote za Mjini Magharibi na Kaskazini.
Mkoa aliyekamilika kama huyu jamani, nilikuwa lakini
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jopo hili kubwa nililofuatana nalo, naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo tukaweza kutimiza ile azma ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa munasaba ya taifa letu la Tanzania kuukimbiza mwenge huu ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa, nimeambiwa nitambulishe, lakini nadhani ndiyo sehemu ya kusema neno lolote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kaka yangu Mzee Kimea ametangulia kusema, na leo zamu yangu, maana mara ile ulikuwa zamu yako wewe. Tumekimbiza mwenge, hatukutembeza mwenge. Na mimi unanijua, jipange sana, lakini nakuamini mimi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vijana hawa sita wakiongozwa na kiongozi wao kijana wetu shupavu, makini, mahiri Godfrey Eliakimu Mnzava, hawa vijana hawafanyi masihara. Jipange vizuri. Sasa utaona ile tofauti ya huku na kibla, utaiona. Vijana hawa wana uwezo mkubwa, na kama ni vijana basi ni vijana ambao tumechagua wako unique. Kwanza wana nidhamu, ni kitu pekee, wana nidhamu iliyotukuka. Lakini pili, wameutendea haki Mwenge wa Uhuru wakiwa wamepewa dhamana wao na taifa, na kukabidhi watu wenye siha, afya njema, wamekula vitu vinono hawa vizuri unavyovijua wewe hapa mjini. Sitaki kutaja kimoja kimoja. Naamini huko kwetu Nungwi kuna mambo na wewe utafanya mazuri. Naomba nitumie nafasi hii kukujulisha pia kuwa kiafya wote wako vizuri kwa madhubuti kabisa. Kila mmoja afya yake imekuwa nzuri kwa 100%. Hakuna ambaye anakuja huko leo ana tatizo. Nikikukabidhi na kukabidhi vijana ambao wako imara, naamini kaka yangu utauendeleza uimara huo.
Na naamini na jengine ambalo nataka nikwambie, hawa vijana wamekuwa wa baraka, wamekuja kwa mafanikio makubwa na wanaondoka kwa mafanikio makubwa. Maana Mwenge wa Uhuru leo huu, bahati njema sasa, bila kificho, unaondoka na dada yangu Susan Peter Kunambi kwa mafanikio makubwa. Hii ni heshima kubwa na hii ndiyo kipimo cha kulea vizuri. Naamini na wewe utatoa product kama nilizotoa mimi. Leo Susan Peter Kunambi amekuwa bosi wa wanawake wote wakiwemo mashemeji zetu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na vijana wake wanatuachia baraka hii. Hii ni neema kubwa sana. Tunaweza kusema Mungu ametupendelea mkoa wa Mjini Magharibi kuondoka mwenge huu na mambo mazuri, hata mwenge haujaondoka. Maana wengine huchukuliwa vibango kabla. Sisi kabla hatujaondoka na mwenge, Susan ameukamata mkononi huku anaambiwa mama ya heri. Tunawashukuru sana na baraka hizi, na nimefuatilia, huyu ana asili ya kichifu na usharifu kama tulivyo sisi, yeye na wenzake. Kwa hiyo tunakuletea watoto wa kichifu na masharifu, ukimbize mwenge huu wa uhuru katika miradi uliyojipangia. Mheshimiwa Rashid Hadidi Rashid, na kuamini mimi wewe na kujua kaka yangu ni mchapakazi, hutawaangusha na mimi hutaniangusha, maana nimeanza kukupamba tokea huko. Unaweza, kibla huwa haikosei. Naamini mambo yatakuwa vizuri. Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini, kwa heshima na taadhima kubwa, napenda kuwapongeza viongozi wetu wote wa kitaifa, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa wanayotekeleza katika kuimarisha na kuimarisha taifa letu na kutuletea maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenge wa Uhuru 2024 ulipokelewa katika mkoa wa Mjini Magharibi kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba tarehe 17 mwezi wa 5 na kuanzia mbio zake, ambapo wananchi wa wilaya zote tatu waliukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa hamasa kubwa, shangwe, nderemo, fijo na shamra shamra ya aina zake. Kiudhati kabisa nashukuru na kuwapongeza sana watendaji na wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa kutendea haki Mwenge wa Uhuru 2024 na hatimaye kufikia leo tamati jana tarehe 19 mwezi wa 5, ambapo leo nimekabidhiwa mwenge huu na DC Susan Peter Kunambi, mkuu wa wilaya Kaskazini, mkuu wa wilaya ya Magharibi A, ili nami ni ukabidhi kwako Mheshimiwa Rashid Hadidi Rashid, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa pamoja wameungana na Watanzania wote kwa furaha kubwa kupokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 usemao tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kwa kupanda miti jumla ya miti 55,610 katika wilaya zote tatu, na kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 jumla ya miti 2200 imepandwa wakati wa kimbiza mwenge. Aidha, kwa upande wa uchaguzi wa serikali za mitaa, mkoa umehamasisha wananchi wa sheria zote 121 wenye asili ya Tanzania bara kutumia haki yao hiyo ya kimsingi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa muda utakapowadia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, pamoja na kauli mbiu hiyo, Mwenge wa Uhuru pia uliambatana na ujumbe wa kudumu unaohamasisha wananchi kuhusu mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, malaria, dawa za kulevya, lishe na rushwa, ambao mkoa wa Mjini Magharibi kwa kushirikiana na mamlaka husika umeendelea kuhamasisha na makundi mbalimbali kuongeza uelewa juu ya ujumbe huo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, katika mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 mkoa wa Mjini Magharibi umekimbiza mwenge huo katika umbali wa kilomita 104 kwa kupitia maeneo ya miradi 23 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 140.7. Miradi hii ipo iliyowekewa mawe ya msingi na iliyozinduliwa na kukaguliwa katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini, aidha kupitia mikesha ya Mwenge wa Uhuru iliyofanyika ndani ya wilaya zetu tatu, Elimu ya wananchi, wamehamasishwa kufanya vipimo mbalimbali ili kujua afya zao, ambapo jumla ya wananchi 1381 wamefanyiwa uchunguzi wa VVU na malaria, ambapo watu 838 wamefanyiwa uchunguzi wa VVU na wananchi 543 wamechunguzwa malaria. Waliogundulika na VVU ni watu watatu ambao sawa na asilimia 0.35, na waliogundulika na malaria ni watatu ambao sawa na asilimia 0.55. Vile vile jumla ya chupa za damu 109 zimepatikana kutoka kwa wananchi waliojitokeza kuchangia damu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini, kwa niaba ya wananchi na washukuru sana wakimbiza mwenge kitaifa wa mwaka 2024 kwa kazi nzuri walioifanya iliyotukuka katika mkoa wa Mjini Magharibi kwa kipindi cha siku tatu tuliokuwa nao. Tumeuona umakini wao, umahiri wao, ukakamavu wao na ujasiri wao, vijana hawa wazalendo wa nchi yetu. Hivyo nawapongeza sana na hongereni sana vijana wetu. Tunaombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu safari yenu inayoanza leo ya kukimbiza mwenge wa uhuru katika mkoa wa Kaskazini, naamini watu mtahitimisha salama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, mkoa wa Mjini Magharibi uliwapokea wakimbiza mwenge 6 kitaifa 2024 kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba wakiwa salama, wenye afya njema. Tumekuwa nao mkoa wetu kwa muda wa siku tatu. Tumewatunza, tumewajali na tumehakikisha kuwa afya zao zinaimarika zaidi ya tulivyopokea. Hivyo mnavyojiandaa kuwatambulisha na kuwakabidhi kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuhusia uwalinde, uwatunze vijana wetu hao ili waweze kuendeleza na waendelee na jukumu hili muhimu la kitaifa wakiwa na nguvu na afya njema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini, kabla sijatambulisha na kuwakabidhisha kwako, naomba nikukabidhi Itisa Kitwana Mustafa, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja. Naomba nitumie nafasi hii kukukabidhi Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, kaka yangu Rashid Hadidi Rashid, mwenge ukiwa unawaka, unameremeta na una kila aina ya itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa, naomba nikukabidhi pamoja na itifaki zote mwenge huu, na hakika utautendea haki katika miradi yako yote ambayo umedhamiria kuutembeza mwenge huu. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Amin.
Na wewe akusaidie.
Mimi Rashid Hadidi Rashid, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru 2024 81 na shilingi 21 na senti 5. Aidha, utakwenda katika wilaya zote na utakwenda katika miradi kama programu nilivyozungumza. Baada ya kusema hayo, sasa namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Haya, tuwapigieni makofi viongozi wetu.